Ndugu wapenzi watizamaji na wasikilizaji wa channel yetu ya Viva Africa, kama ilivyo kawa na kawaida, tunaendelea na matukio yanayotokea duniani. Naam, tunakwenda kufahamishana mambo ambayo hujawahi kupata kuyasikia katika maisha yako, lakini yamo katika hii dunia. Dunia ina mambo mengi, dunia ina mambo ya ajabu. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili kuweza kuendelea kupata notification zetu na kwa habari muhimu muhimu. Okay, leo nitakuelezea habari kuhusiana na mambo wa kadha matano usiyoyafahamu, mambo ya ajabu kuhusiana na hii dunia. Naam, tunaanza. Umeshawahi kusikia kwa habari ya mlango wa kuzimu katika Turkmenistan? Hii ni nchi ambayo inaitwa ni Turkmenistan. Yeah, umewahi kusikia kuhusiana na mlango wa kuzimu? Ni shimo ambalo lilipatikana ambalo linatoa moto wenye nguvu na moto mkali ambao haujawahi kusikika ama kuonekana. Fuatilia. Naam, tunaanza kama ifuatavyo. Kama jinsi unavyotizama picha hapo mbele zinavyoonekana, hii ndio eneo halisi la Turkmenistan ambapo inafahamika kama kuwa ni mlango wa kuzimu. Pia unajulikana kama malango ya kuzimu. Hii ni huko kwao wenyewe wanafahamu kwa majina hayo. Huko karibu na mji mdogo wa Derweze huko Turkmenistan. Mnamo miaka ya 1960 wahandisi wa Kisoviet waliokuwa katika eneo kubwa la uwanja wa mafuta walikutana na pango kubwa sana chini ya ardhi iliyojazwa na methane na gesi zingine zenye sumu. Naam, wanaeleza kuwa mara baada tu ya kufanya utafiti wa awali ikapatikana mfuko wa gesi ambao ni asilia wa ardhini chini ya eneo la kuchimba visima na kambi. Wanasema ilipatikana gesi asilia ardhi chini ya eneo la kuchimba visima. Wanaelezea kuwa na kambi ilianguka ndani ya kreta pana na rigi iliyozikwa bila majeruhi. Kreta hii ilikuwa na kipenyo cha futi 226. Kina chake kilikuwa na futi 98 baadaye ya mwanzoni ya miaka 1970. Wanajiolojia walichoma moto kwa makusudi kuzuia kutolewa kwa hatari kwa gesi yenye sumu. Yaani wanataka kuzuia ili isije ikanyenyuka na kuja katika ardhi ambayo ingeleta matatizo na kuleta vifo kwa maelfu na maelfu ya watu, wakitarajia kuwaka katika masaa machache. Lakini cha kushangaza, gesi bado inawaka hadi leo. Yaani katika ile eneo la shimo, moto wake wa pale ambapo chini kuna gesi yenye sumu inawaka ni hadi leo, na hakuna anayejua kwamba itazima lini. Hii ni kwa habari ya huu mlango wa kuzimu wa Turkmenistan.